Kutoka kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari, niseme mstari wa kwanza hadi mstari wa kwanza tu. Tasoma kama ilivyoandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba Timotheo anasema kwamba basi Roho anaye waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Anasema wakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Naendelea anasema wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wakisikiliza zile roho zinadanganya kwa kufuata mafundisho ya shetani. Anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhahiri zao wenyewe. Haleluya. Hii ni Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema nyakati za mwisho hizo, anasema watu wengi wanajitenga na imani, na anasema wakisikiliza roho zidanganyazo na kufuata mafundisho ya shetani. Unaanza kujiuliza mafundisho ya shetani kitu gani? Mpendwa sikiliza. Sasa hivi Biblia ukisoma iko wazi. Kuna vitu vingi ambavyo viko wazi hata kutumia ufahamu wako. Watakwambia itakuwa mafundisho habari, wengi watasoma habari ya kupenda fedha, habari ya kuwa maendeleo, ya kufanikiwa tu siku zote, lakini habari ya kuacha dhambi na habari ya kumrudia Mungu hata kuwa nafundisha. Maana nini? Mwili wetu, roho yetu inataka maisha mazuri muda wote. Maisha hakuna mtu atapenda shida mwili huu. Unataka upate raha tu. Kwa hiyo wengi watafundisha mafundisho, pokea magari, Mungu amesema hiki, amesema hivi, atona bio hivi na hivi na hivi. Sikiliza. Lakini mafundisho ya kuacha dhambi, ya kuacha dhambi, usifanye hiki, usifanye hiki, hata kuwepo tena. Na nyie mnajua, na yapo mpendo unajua. Sikiliza, Bible anasema ukimfuata yeye, anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote yatakujia. Anasema usiwaze unakula nini, usiwaze utavaa nini, maana hata ndege na mmea kondeni wanastawi kwa sababu Mungu anajua. Sikiliza, ukishaingia ufalme wa Mungu, ukijua ile jumba la kifalme wa Mungu, umeingia katika ufalme. Mtoto anapokuwa mfalme maana yake nini? Anajua jinsi ya kutembea ndani ya jumba ya kifalme. Anajua jinsi ya kuongea, anajua jinsi ya kula, jinsi ya uvaaji, kila kitu anabehave ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa leo unawaza itakuwa, sikiliza, Mungu anakujua wewe. Mungu anajua ndani yako. Mrudie Mungu kwanza, acha dhambi. Ni kweli yamkini tumesema umekosea. Mwambie Mungu nimekosa, nahitaji kurudi tena. Una repent, unapiga magoti wa Mungu, Baba nisamehe dhambi hii. Dhambi ya uongo nisamehe. Dhambi ya hisia nini nisamehe. Dhambi si ya wizi nisamehe. Dhambi ya kusengenya nisamehe. Dhambi ya usuda nisamehe. Dhambi ya uzinzi. Unaongea, unaongea, unasema, unaomba toba. Lakini nowadays watumishi wengi wanajiita manabii, maposti na wengine, mimi sijui, lakini seme mafundisho mengi ni habari ya mafanikio, habari ya kuacha dhambi haipo. Wapendwa, changamka. Daniel amesema nyakati za mwisho dunia inavyoelekea, anasema dunia itawayawaya kama mlevi ajili ya teknolojia. Mambo mengi mnayoona na teknolojia. Ni kweli teknolojia inasaidia, lakini kwa wale ambao watumia Mungu kama hapo napiga injili, watu nafikiria mimi teknolojia. Nashukuru Mungu kwa hilo. Lakini shetani bado ameshika, amepotosha watu, ameweka watumishi wake wa uongo. Biblia inasema kitabu cha Yohana anasema watakuja kwa sababu Baba tulikuwa tunatoa pepo, tunaponya watu jina lako, lakini Mungu anasema hivi, Yesu akasema siwatambui, ondokeni nyie. Wake up. Unakwenda kwa mchungaji, unakwenda si kwa nabii, anakusema amekutabiria pale, anafanyaje? Anakuambia kuona bila tatizo hili kutoa milioni 1, milioni 2 utakufa au hutafanikiwa. Sikiliza, yeye sio Mungu. Sio Mungu. Vitisho hivyo kinecha, hii vitisho vya shetani. Ni sawa tu hapa mpenda, wewe unajua unapokwenda kwa mwanga wa kienyeji, aikwambia kataka moja mbili taka mitatu, usipofanya hivyo utakufa. Unaogopa. Kwa wakati mwingine unaambiwa huyo na nabii si nabii wako si nani, anakuambia kwamba usipitoa milioni 1 sio 700,000 ugonjwa huu hutapona. Sikiliza, yeye sio Mungu. Sio Mungu. Alafu Mungu anajua maisha yako ulionayo. Labda 700,000 yako ungekuwa nayo ungeenda hospitali ukapona. Alafu kitu kingine mimi nikwambia wapendwa, tumia akili.
Tumia akili. Tumia akili. Mungu aliachia akili na ufahamu, tuelewe. Tuelewe. Kumuona nabii bila 200,000 kwenda huwezi kumuona. Tunakwenda wapi? Mimi nisema wapendwa, nyakati ya mwisho watu wengi watafuata mafundisho shetani. Lakini sio hivyo tu, niongee kidogo tuone kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, uone kwamba watu wengi watamkiri Yesu Kristo, wakasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini mioyo yao iko mbali, iko mbali na yeye. Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 7 hadi mstari wa 9, nisome kama ilivyoandikwa. Biblia inasema hivi: enyi wanafiki, ni vyema alitabiri Isaya kwa habari akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali sana. Nao wafundisha, nao wanaabudu bure. Sikia, nao wanaabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, wakifundisha mafundisho bure yaliyo maagizo ya wanadamu, sio maagizo ya Mungu. Mpendwa, anakwenda wapi sasa? Anakwenda wapi? Sikia, sijakwambia toa sadaka sio dhambi. Toa sadaka Mungu, toa fungu la 10, toa nini, lakini sio biashara hii. Ukimwona nabii toa 200,000, siku mgonjwa huu huwezi kupona bila kutoa milioni 1, bila kutoa 700,000, bila ngapi? Tunakwenda wapi wapendwa? Tunakwenda wapi? Watumishi, tufundishe habari njema ya kuambia watu waache dhambi, watu wafanye kazi, watu watafute kazi. Bila kufanya kazi, Biblia inasema Mungu atakubariki kutokana na kazi ya mikono yako. Haya mambo unayofanya ni mazongombwe. Kama pokea magari, nenda Ulaya ukafanye nini? Nini? Wapenda, wake up. Ifike kipindi tuambie wakweli. Sisi wachungaji, ifike kipindi tuambie wakweli ukweli. Tuambie habari ya kuacha dhambi. Tuambie habari ya wafanye kazi. Mungu hawezi kubariki kama ufanye kazi. Umekaa nyumbani ufanye kazi Mungu akubariki, haiwezekani. Wakati mwingine fikia kipindi muda wa kuabudu, ni kweli Mungu ameachia masaa. Wakati mwingine masaa 24, amesema ikawa masaa 12 ikawa mchana, masaa 12 ikawa ni usiku. Masaa 24 maana yake kuna masaa mengine 8 ya kuabudu Mungu, masaa mengine 8 ya kupumzika, manane mengine masaa ni ajili ya kuomba. Hivi kipindi unajua unaombaje? Lakini huwezi kuniambia wakati mwingine ifike kipindi kwamba kwa since morning up to evening to the night, muda wote wewe uko kanisani. Sikatai kumwabudu Mungu, ni kawaida, lakini ifikie kipindi nasema kuna baraka za Ibrahimu ili kupata upate neema hapa duniani. Ifikie kipindi wake up. Huna kazi, kwenda tafuta kibarua. Kama ni zege tafuta, kama unafanya tofali tafuta. Wewe msomi uliosoma na degree, una master, PhD, sina kitu gani? Ni kweli kazi changamoto, amka usikae. Hata bahasha imechakaa, tafuta bahasha nyingine, nenda tafuta makampuni. Mungu, mwambie Mungu, peke yangu mimi siwezi, nitangulie, nipate kibali, nipate kazi. Usikae ndani, usikae muda wote wasema Mungu nini. Sikiza, Mungu anasema atakubariki kazi mikono yako. Sisi wachungaji, zima nabii na wengine ambao ni wa uongo na wengine wengine wanasema pokea magari, pokea kazi. Sikiliza, kazi haikuwahi kufuata wewe hapo nyumbani. Kazi haikufuata hapo ulipo, kazi wapi? Wake up, nenda sehemu kazi ipo, utafuta. Kama ni kampuni nenda pale, kama ni sehemu gani nenda pale. Kama fanya biashara, hata kama namna gani, hata kama una mtaji wa shilingi 50,000 unaweza kwenda ukaanza ukanunua nguo. Wote Dar es Salaam wanafahamu wakati mwingine maisha ya Dar es Salaam. Ukienda Kariakoo tu pale, ukienda pale kama ni Ilala, ukienda pale Simba Complex, ukienda pale wapi unaenda kununua mitumba, wewe chukua mitumba yako, osha vizuri, piga pasi, tembeza, uangalie. Unatembeza. Na Mungu nakwambia ukweli mpendwa, Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Habari ya kuambia si njooni upokee magari, njooni ufanikiwe, njoo ubarikiwe. Sikiza, Mungu anakufahamu wewe. Mungu anakufahamu wewe. Mungu anakufahamu wewe. Biblia anasema kwanza tafuta kwanza ufalme wake, vingine vyote utazidishiwa. Sasa hivi sasa tunatafuta vitu vingine au baadaye tutafute Mungu, haiwezekani. We are in the long way, watumishi. Tuambie wa kweli watu. Aidha wakimbie, waende kanisani, ni bora kanisa libaki na watu wawili watano wangapi, lakini waambie ukweli habari ya kuacha dhambi. Sio unakuwa na maelfu ya watu unaachia tu, unaambia pokea mwaka huu ni mwaka wa si wa asali na nini. Haiwezekani mama wa asali si ya mali kufanikiwa kila kitu. Bila tuambie ukweli. Sikiliza, Mungu amesema njoo tusemezane, sema kwamba majeshi, Ijapokuwa dhambi zako zitakuwa nyekundu kama bendera au damu, Mungu atasafisha zitakuwa nyeupe kama sufuria au sarufi. Na asema hivi, ikiwa ukatii sheria zangu utakula mema ya nchi. Bible iko wazi. Leo nowadays, njoo pokee, sikiliza. Hata Biblia inasema itakufaa kitu gani wewe upokee majumba, magari ya kifahari, si manini, lakini mwisho wa siku ukifa unakwenda motoni, unakwenda jehanamu. Haikufai kitu, haikufai kitu. Angalia mfano wa tajiri pamoja na Lazaro, ilikuwaje? Biblia imeandika wazi, kitabu cha Luka imeandikwa iko wazi. Wapendwa, mimi niseme leo, wake up. Mwaka huu 2024 ni kweli ni mwaka Mungu ameachilia neema, lakini anasema njoo tusemezane, asema Bwana majeshi, ijapokuwa dhambi zako zitakuwa nyekundu kama theluji au damu, anazisafisha kuwa kama nyeupe kama sufi au theluji. Baada ya hapa asema hivi, njoo ukikubali na kutii amri zangu utakula mema ya nchi. Ngoja nisome kusudi uweze kujua kwamba namaanisha kitu gani. Isaya 1:18, kitabu cha Isaya. Isaya, Mungu nitie nguvu. Isaya, kitabu cha Isaya. Yes, kitabu cha Isaya. Asante Yesu. Mungu anakujua vyema. Time to repent. Mwambie Mungu nimekosa kweli. Mungu nilikuwa 1 2 3, lakini nahitaji neema yako. Neema yako. Na Mungu nakwambia hivi, sio mwanadamu aache hata kufuata. Lazima akuokoe. Lazima akuokoe. Yes, nisome Isaya 1 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Nisome kwa uwezo wa Mtakatifu. Biblia inasema kwamba hivi, haya njoo nisemezane, asema Bwana majeshi, asema Bwana, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zitapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufi. Kama sikia, kama